Ukumbini tayari yule kanikwaa sijui ni na nini kisha kajilaza.
Ndio.
Jamani, naomba hii siku mpya tuianze wote kwa pamoja, tuanze mambo mengine, tusameane.
Sawa sawa.
Mwisho namalizia.
Ehe.
Itakila haithu makunta, mcheni Mwenyezi Mungu popote mlipo. Watibaathayatal hasana, ukifanya jambo baya kandamizwa na jambo jema.
Sawa.
Tamuha ipate kufutwa, wa alikunas, na ukae na watu lkhulubini hasana, kwa tabia njema. La wau tuburaniyu.
Nawapenda. Nawapenda zote. Asante bibi, asante. Asante bibi. Asante. Asante. Asante bibi. Asante bibi. Asante sana bibi. Asante. Asante. Bibi, mimi hujanikumbatia bado. Asante.
Asante mzee kwa kunipa muda.
Huyu tena. Asante sana. DJ Kanyaga. DJ Kanyaga. Bibi ameongea maneno mazito sana. Uongo uongo. Ameongea maneno ambayo wewe kama ni kweli ni mtu ambaye umekamilika, lazima mwili utasisimka, au sio? Jamani, tusameane pale ambapo tumekosana, tusameane, tuanze siku. Ndio maana new. Asante sana, asante. Anayefuata si mwingine kumpa maneno mawili matatu, mama mzazi popote alipo, si mwingine kumwita Mrs. Dudu. DJ mlete mama mzazi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutufanya tuione siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Jamani, na kifua tangu shughuli zianze.
Pole sana.
Mimi kwa kweli sina mengi.
Ndio.
Napenda kumwambia mwanangu anakokwenda amechagua mwenyewe uwili. Kwa hiyo akakae, atungamane. Kikubwa kwanza ajue yeye ni mmoja, asihesabie wawili.
Ndio. Ndio.
Wakavumiliane kwenye shida na raha.
Ndio.
Akiwa na dogo na kubwa akimbilie kwangu kwanza. Nampenda Hasani mtoto wangu wa kwanza, wa pili Adija, wa tatu Benjamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nampenda Hasani kwa sababu kanifichua. Yaani amenifanya na mimi nijione mwanamke kwenye hii dunia.
Safi. Ndio.
Hasani hakuangalia vikuku vyangu.
Ndio dada.
Hasani hakuangalia dread.
Ndio.
Alichoangalia Bi Hadija amempenda na ameona huyu mama amemlea vizuri, hivi tu nimeumbwa navyo, ni mzungu.
Ehe. Swadakta. Ndio. Ndio.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kizungu.
Yaani hata uongei mengi huyu mama tu kuongea anatosha.
Kwa hiyo yani nampenda Hasani kupita anavyompenda Hadija.
Swadakta.
Hasani ajivunie huko aliko, na nitamkumbatia kwenye shida na raha.
Sawa. Swadakta.
Mwanangu, nahuzunika sana Hadija unaondoka.
Aendi mbali mama.
Hadija,
Aendi mbali Dashela.
naomba ukatulie mwanangu.
Atatulia.
Naomba ukaonyeshe watu, maana watu wanaongea. Unajua wewe na Hasani kama Wema Sepetu na Diamond.
Sahi.
Naongelewa sana. Kwaona mwana, naomba usiwape watu nafasi kila wanachokiongea.
Ndio.
Yaani hata kama anakukwaza useme watu wanaongea, nilijua tu sijui. Amna.
Ndio.
Kwenye mapenzi ya mlokuwa mnaibana yalikuwa na mvuto mwingi, labda Hasani alikuwa na hela nini, lakini mmeingia kwenye ndoa, huenda Mungu anaweza akamfanyisha Hasani aonekane sasa hivi dhaifu, ili tu uonekane wewe moyo wako. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, ukanistiri aibu yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Tena ukanistiri sana. Yaani sina la kuongea kwa sababu sikuwa na hela, lakini ningekuwa na hela mimi nitaka nifanye French party. Nimwandae Hasani kama Hasani. Naomba ukampende Hasani kupita maelezo. Na kwangu mimi mama, chumba kile napangisha. Kubwa kwao, dogo kwao. Wao ndo wataamua. Mimi usitegemee mama, si unavyonichukulia hivi.
Mimi kwangu tena, kwanza masuala ya kijinga usiniletee. Nashukuru kwa hilo Hadija, nimekulea vizuri na uko vizuri, mdogo wako mkubwa wako, mwanangu ukatulie, mwanangu ukatulie.
Taratibu dada, taratibu, makeup itachuja hiyo. Asante.
Tuendelee na ratiba.
Bwana, ni maneno mazito sana, hata kuyasikiliza huwa yanachoma moyo. Asante Hadija, usilie, ni maneno ambayo amekupa mama yako, ukajenge kwa mumeo ndugu, taratibu, usimpe majaribu, ukajenge, ukajenge na mumeo, ukajenge, ukajenge kwa mumeo, nenda. Asante, asante.
Anaenda kujenga Hadija.
Anaenda. Ni maneno kuntu kabisa, mama amekwambia usione mko wawili, jihesabie uko wewe kama wewe, ndugu yangu, usisikilize tantalila za watu, hizo ni tantalila tu. Asante. Niletee mtu wa mwisho kabisa kumpa nasaha bi harusi wetu, si mwingine mwenyekiti yetu wa kamati, wanamuita Madam Mariam, popote alipo, huyo mlete.
DJ mlete mwenyekiti kama mwenyekiti. Mwenyekiti, nasemaje? Popote ulipo mwenyekiti. Anakuja mwenyekiti wetu wa kamati.